Anasimamia kitu anachokiamini, na ndio maana hata Watanzania wengi kwa ujumla walifurahishwa sana na uteuzi wa Paulo Makonda na ujio wa Paulo Makonda kuteuliwa katika nafasi ya msemaji wa chama. Na kweli kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu Makonda ana rekodi kubwa wakati yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati yuko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Paulo Makonda, ni mambo makubwa mengi ambayo yaliwagusa wananchi moja kwa moja. Kwa mfano, aliwagusa watu wa mama ntilie, watu wa machinga, watu wa bodaboda, watu wa masikini ambao walinyang'anywa ardhi zao katika jiji la Dar es Salaam. Aliwasaidia kwa kiasi kikubwa sana Paulo Makonda. Kwa hiyo ina maana kwamba uthubutu alio nao ni viongozi wachache ambao kwa kweli kabisa, kwa dhati ya moyo wangu na kwa watu wengi walifurahishwa na ujio wa Makonda, wakijua kwamba sasa matatizo ya wananchi ambayo yanawagusa moja kwa moja yamepata mtu ambaye atawasemea kwa kina kabisa. Tunakumbuka kuna meli Paulo Makonda kama mkuu wa mkoa alileta mpaka meli ya kutibu wagonjwa katika jiji la Dar es Salaam bure. Hili ni jambo ambalo ni wachache sana, viongozi wachache ambao wanaweza wakafanya mambo kama haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kutiwa moyo, lazima tumtie moyo Paulo Makonda kwenye vitu hivyo, na ujasiri wake na uthubutu wake. Alienda mbali zaidi mpaka akatengeneza nafikiri mna kumbukumbu waandishi habari, msije kuwa ni watu ambao wa kusahau mambo matukio makubwa haya. Alitengeneza mekanizmu ya kufufua magari ya polisi katika jiji la Dar es Salaam. Nafikiri mnakumbuka. Yakatengenezwa yale magari. Wananchi wale wa polisi wale wakapata magari ambayo yalikuwa yameshatelekezwa. Hadi leo yakatengenezwa na polisi wanatumia yale magari. Huo ni ubunifu wa kiongozi. Kwa hiyo mambo anatakiwa aungwe mkono. Lakini vile vile alithubutu mpaka kuwataja watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya katika jiji la Dar es Salaam. Na mnakumbuka sokomoko lililokuwepo katika mji wa Dar es Salaam. Kabla ya hapo, maana yake kulikuwa na viongozi lakini walikuwa hawashughulikii hayo mambo. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kipindi hicho Paulo Makonda alilishughulikia hili, akaenda mbali kuwataja mpaka viongozi wakubwa ambao walikuwa wanajihusisha, wanaotuhumiwa kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya. Aliwataja viongozi mbali mbali na wengine kabisa ambao ni wasanii na watu maarufu katika nchi hii. Huu ni ujasiri wa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba huwezi ukapuuza nguvu ya Paulo Makonda kwa namna moja au nyingine kabisa. Yani wala hilo wala sio jambo ambalo ni la kubeza na kulichukulia tu kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Sio jambo la kawaida, kwa sababu kuna watu wanatumia fursa kama hiyo. Maana yake aliriski maisha. Unapowataja watu wafanyabiashara wa dawa za kulevya, unariski maisha yako. Alikuwa yuko lazima kuriski maisha yake kwa ajili ya kulinda haki ya raia wa Tanzania. Lakini hii jambo kuna wengine hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanaligeuza hilo jambo kama ni fursa kwao kujipatia fedha. Haya maswala yanatakiwa yaungwe mkono na yanatakiwa yapongezwe kwa kiasi kikubwa sana kwa huyu Paulo Makonda. Lakini ukiacha hayo mambo mazuri ambayo kwa kweli kwa hisia kubwa za Watanzania walipokea kwa unyenyekevu mkubwa kusikiliza kero za watu na vitu kama hivyo, lakini nilitegemea katika ziara yake yapo mambo ambayo kwa namna yoyote kabisa alipaswa ayazungumze, ambayo ni maslahi mapana ya wananchi na sio ya mtu mmoja mmoja. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Matatizo makubwa yanayowakabili wananchi kwa sasa, ambapo sehemu kubwa ya viongozi wanapofika kwenye ziara zao mikoani wanatumia muda mwingi kumsifia rais. Viongozi wa chama na serikali wanamsifia rais, iwe wabunge wanamsifia rais sana tu kwa kiasi kikubwa, badala ya kusema matatizo makubwa yanayowahusu wananchi. Lakini cha kushangaza sasa, ndugu Paulo Makonda naye ametumbukia kwenye mkumbo huo wa kuacha kusema matatizo makubwa yanayowasibu wananchi na kukimbilia kwenye vitu vidogo vidogo. Hasemi mambo makubwa ya kinchi. Yapo mambo mengi tu katika mfano kama ugumu wa maisha wa Tanzania, usimamizi mbaya wa fedha za umma, ambapo Watanzania wengi wanalia kila leo, wanalaumu serikali, wanalaumu chama. Na ndio maana unaweza ukafika pahala watu wanaona kwamba yani bora kutokuwa hata mwanasiasa, kwa sababu wanaona wanasiasa wote ni walaghai, wote ni waongo, jambo ambalo ni hatari. Tukiliruhusu jambo kama hili ni jambo la ovyo sana. Lakini Yapo mambo nitatoa mambo kama 9 ambayo nilitegemea ziara ya Paulo Makonda alitakiwa ayaseme na yazungumze kwa kina sana. Mfano, mkataba wa bandari. Ndugu wanahabari, swala la mkataba wa bandari limepigiwa kelele na wananchi na wataalamu mbalimbali wa sheria. Tumewekeza pale bandari ya Dar es Salaam, tumewekeza zaidi ya trilioni 1, zilitengwa zaidi ya trilioni 1, zilikopa mkopo. Hizi ni fedha za Watanzania maskini hawa, zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya kuwekeza pale bandari. Hapo tulikuwa hatuna sehemu ya kuwekea kuhifadhia eneo la kuhifadhia magari likatengenezwa eneo square mita 72,000 lenye uwezo wa kupokea magari 6,000 kwa pamoja, unaweza ukaona. Lakini mambo kama haya anatoa hotuba ya kukataa mikataba ya kitapeli kama hii ya bandari, alikuwepo pale Ikulu. Mnakumbuka ile mwaka 2019. Na huyu mkuu wa mkoa, wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipiga makofi kwa maana kwamba kuashiria kwamba anaunga mkono kwamba kauli na maagizo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na hao viongozi maana yake wamemsaliti Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Halafu wanakuja leo tena wanaanza kujinasibu kwamba wao ni wazalendo, wao ni kindakindaki wa John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli huyu msimtumie vibaya, kwa sababu huyu alilinda rasilimali za nchi, akaenda mbali zaidi mpaka akatunga sheria ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Watu wanauza bandari, ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli wakati hayati John Pombe Magufuli alizungumza kabisa kwamba ni kichaa peke yake ambaye anaweza akaruhusu mikataba ya kitapeli na kinyonyaji kama hii, na watu walipiga makofi kuashiria kwamba wanamuunga mkono. Lakini je, kama leo mkataba wa DP World huu, hawa waliosaini mkataba huu tuwaiteje? Tuwaiteje wa Tanzania? Haya ndio masuala ambayo yalitakiwa yazungumzwe kwa upana wake sana. Mfano mwingine, ufisadi, ripoti ya CAG. Mnakumbuka nimesoma kabisa ripoti ya CAG. Nimesikiliza taarifa za kamati ya kudumu ya Bunge PAC na laki michango ya wabunge. Kwa kweli nakiri kuwa baadhi ya wabunge walijitahidi kuzungumza kwa sauti kubwa wakimaanisha kuwa wameumizwa na ufisadi mkubwa katika ripoti ya CAG, na wengine walienda mbali zaidi na kupendekeza baraza la mawaziri livunjwe. Nafikiri huyu alikuwa ni mbunge anaitwa Mheshimiwa Philip Mulugo, mbunge wa Songwe, CCM huyu. Alisema wengine wakasema wakisema yani mafisadi wale yani wakaanza kukusanya saini ya kwanza kukusanya saini wabunge wakafikia zaidi ya 200 wanaunga mkono kwamba kutungwa sheria ya kunyonga mafisadi. Mheshimiwa Nicodemus Maganga mbunge wa Mbogwe, Mheshimiwa Mwita Waitara mbunge wa Tarime Vijijini CCM. Lakini wengine waliwataja kwa majina baadhi ya viongozi wakuu wa mashirika ya umma waliohusika na wizi na ufisadi wa mali za umma wakamatwe na washtakiwe kwa makosa ya hujumu uchumi. Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge wa Kisesa CCM. Wengine wakionyesha kuwa katika taarifa ya CAG kuna upigaji zaidi ya shilingi trilioni 30 ambapo Dr. Mwigulu Nchemba, Profesa Mbarawa, General Makamba, Masanja Kadogosa, Emmanuel Tutuba, Maharage Chande wote walitajwa kuhusika na ufisadi mkubwa wa namna hii. Sasa nilitegemea katibu wa itikadi na uenezi na msemaji wa CCM ndugu Paul Makonda angekemea rushwa na ufisadi unaoendelea nchini na angeeleza hatua zilizochukuliwa dhidi ya mafisadi hao, kwani ninavyofahamu mimi tangu ripoti ya CAG itolewe mwezi Machi 2021 23 hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na chama wala serikali, pamoja na agizo la Chama cha Mapinduzi kupitia kikao chake cha kamati kuu cha mwezi Aprili 2023 kiliagiza watuhumiwa wote wa ufisadi waliotajwa na CAG wachukuliwa hatua, lakini hadi sasa hakuna mtu aliyechukuliwa, pamoja na kwamba baadhi ya watuhumiwa wa ufisadi huo ni wajumbe wa halmashauri kuu. Sasa cha kushangaza, jambo kubwa kama hili ambapo fedha nyingi za Watanzania maskini zimeliwa na wahusika wapo bado kwenye ofisi za serikali.
Huku Watanzania wakitabika, wengine kukosa hata hela za matibabu, wengine kukosa hata kukomboa maiti ya ndugu zao mahospitalini. Na hili mwenezi Makonda alishuhudia kule katika ziara yake kule Mwanza. Ni jambo ambalo lipo wazi. Kuna mtu mmoja alinyoosha mkono akasema kwamba ndugu yangu amekufa kwenye hospitali na sina fedha za kukomboa maiti. Sasa masuala makubwa kama haya yasitibiwe kwa propaganda ndogo ndogo tu. Kwa sababu ukianza kuniambia kwamba wewe ni mfuasi kindakindaki wa Magufuli, tunakataa. Kwa sababu gani? Magufuli kwenye swala zima la sekta ya afya alienda mbali sana, akajenga vituo 300 ndani ya miaka 5, jambo ambalo wengine mbona walikuwa hawakuweza. Ndani ya miaka 5 vituo 300 vilijengwa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba aliguswa na matatizo ya wananchi. Sasa anapokuja leo kiongozi anatuambia tu just kawaida, tunashangaa sana kabisa. Lakini vile vile kukatika kwa umeme, ile katakata ya umeme, tumeshuhudia migao ya umeme isiyoisha baada tu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kufariki dunia. Alipotumbuliwa nafasi waziri wa nishati Medard Kalemani, nafikiri mnakumbuka mwishoni mwa mwaka 2021 hadi leo 2023 Watanzania wanalia na makali ya mgao wa umeme uliosababisha kuharibu kabisa uchumi wa wananchi, hasa wananchi wale wanaoishi katika maisha ya hali ya chini kwa kutegemea umeme, mfano wanaouza barafu, wauza juisi, watu wa saluni, watu wa station, wachomeleaji, wanaofyatua matofali na wauza samaki mbalimbali na watu wengine tofauti. Hawa wote ni waathirika wakubwa wa mgao wa umeme. Hawa watu, haya makundi niliyoyataja haya yanaajiri mamilioni ya Watanzania, lakini leo ina maana kwamba milioni ya Watanzania hawana kazi. Ni jambo la ajabu sana. Kuadimika na kupanda kwa bei ya bidhaa ya chakula, yani hii na vifaa vya ujenzi kunatokana viwanda kushindwa kuzalisha, viwanda kufungwa na ajira kupotea, kupoteza maisha hospitalini na kwa ujumla shughuli za uzalishaji mali kusimama na kupoteza wawekezaji nchini. Malalamiko haya ya mgao wa umeme ni ya muda mrefu. Hata wabunge wetu wamekuwa wakiyasema ndani ya bunge kwamba mgao wa umeme katika nchi hii ni wa kutengenezwa, lakini hata hivi majuzi mzee wetu Job Ndugai amelizungumza kabisa kwamba TANESCO wanarudisha nyuma maendeleo ya wananchi kwa sababu wananchi wanakoswa umeme. Sasa viongozi wakubwa wastaafu kama hawa akina Job Ndugai ambao wao wenyewe waliamua kunyamaza, leo wanaamua kuamka kusema. Unaweza ukaona kwamba tatizo kubwa lina ukubwa kiasi gani. Lakini pia tumemsikia naibu waziri mkuu ambaye ni waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko akieleza kuwa 65% ya umeme unaotumika nchini unatokana na gesi kutoka Mtwara. Lakini alipofika kwenye visima wakati yuko kwenye ziara kule Mtwara, visima vya gesi alikuta mashine imeharibika miaka miwili. Hebu piga hesabu. Kalemani ameondoka mwishoni mwa 2021. Leo miaka miwili mashine imeharibika, haijatengenezwa. Unaweza ukaona sasa. Na haijatengenezwa bila hata sababu zote za msingi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alizungumza kule na akatoa maelekezo makubwa sana kwa TANESCO. Nafikiri Watanzania mnaweza mkaelewa. Je, kama hizo hujuma kwa taifa, kama hizo sio hujuma kwa taifa ni nini? Ni hujuma kwa taifa. Wanachofanya hawa wapo kazini badala ya kuwa jela, kwa sababu wanaofanya haya mambo bado wapo kazini wanalindwa, badala ya kwamba wanatakiwa wawe jela hawa watu. Haya ndio masuala ambayo ya msingi tunatakiwa tuyasikie kwa mwenezi wetu. Lakini cha kushangaza, aliyekuwa waziri wa nishati wa nishati January Makamba alisema bungeni, nafikiri mnakumbuka mwezi wa Aprili, mwezi Februari 2000, kwamba tatizo la kukatika umeme halitakwisha hadi ipatikane shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza mradi wake wa gridi imara. Si mnakumbuka? Nendeni kwenye Hansard za bunge. Kwa sababu inawezekana Watanzania sisi ni watu wepesi sana, hatupendi kufuatilia vitu wanavyozungumza viongozi wetu. Na hili ndio tatizo kubwa. Pamoja na wananchi kulalamika kwa muda mrefu juu ya mgao ya umeme, lakini hakuna majibu yoyote yanayotolewa na serikali kuhusu tatizo hili. Tulitegemea msemaji wa chama ndugu Makonda angetoa kauli thabiti Juu ya uhuni unaofanyiwa Watanzania. Tunakumbuka Magufuli alipoingia madarakani tu alisema kwamba tena alitoa hiyo hotuba, alitoa bungeni akisema kwamba kuna hujuma pale TANESCO kwa watu kugawa mambo ya umeme, kwamba umeme mgao wa umeme ni wa kutengeneza, na akasema tutaenda kuwashughulikia. Na kweli miaka 5 ya John Pombe Magufuli hakukuwepo na mgao wa umeme. Magufuli amekufa, mgao wa umeme umerejea. Unaweza ukaona kwamba ni uthibitisho kwamba mgao wa umeme katika nchi yetu ni wa kutengenezwa na kundi dogo la matapeli wahuni. Uhaba na kupanda bei ya mafuta. Nakumbuka tumeshuhudia mikoa kadhaa kwa nyakati tofauti wananchi wakipanga foleni ndefu kabisa kwenye vituo vya mafuta kutokana na uhaba wa mafuta, kupanda kwa gharama za mafuta, ambapo tumewasikia wabunge kadhaa wakilalamika kuchezewa kwa tenda ya mafuta, akiwemo Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, mbunge wa Sengerema, ambapo kwa bahati mbaya spika wa bunge alimzuia asizungumze swala hilo kwa madai kwamba ni jambo zito ambalo madhara yake ndiyo tunayaona leo. Mafuta yamepanda maradufu kutoka wastani wa shilingi 2400 mpaka shilingi 3500 ya sasa. Nauli zimepanda na hiyo kupelekea ugumu wa maisha ya wanadamu wa Tanzania. Jambo kama hili Mheshimiwa Mwenezi Makonda alipofika Sengerema alipaswa mpe nafasi Mheshimiwa Tabasamu aeleze kinagaubaga nini kilichojificha katika swala zima la kupanda bei ya mafuta, ili Mwenezi aweze kupiga simu hata kwa spika kumhoji kwa nini alimzuia mbunge huyu asieleze ukweli jambo hili, na angeweza kutoa maelekezo mafuta yashuke bei ili kuwapunguzia wananchi mzigo mkubwa kwenye swala zima la mafuta. Lakini vile vile mfano mwingine ni manyanyaso dhidi ya wafugaji. Ndugu wanahabari, tumeshuhudia malalamiko ya wafugaji sana yao na kuacha umaskini kabisa katika nchi yao. Yani unashangaa mifugo inakamatwa na kuuzwa kiholela kwa bei yani ya kutupwa kabisa. Kwa mfano, yani mfugo ng'ombe anakamatwa alafu anauzwa kwa wastani wa shilingi 100,000 ng'ombe, bei ambayo ni ndogo kuliko hata bei ya mbuzi na kondoo. Unaweza ukajiuliza kwamba ni nini hii? Hata kesi mahakamani tena wameshinda kesi mahakamani, wanatakiwa walipe, lakini serikali imekaidi kabisa, haijawalipa mpaka leo. Unaweza ukaona kwamba ni serikali hii kwa ajili ya wananchi. Ni familia nyingi zimefilisiwa na kuacha na ufukara wa kutupwa. Mifugo mingi inakufa kwa kukosa malisho, maji na dawa, chanjo ikiwa imeshikiliwa kwenye hifadhi. Lakini mbaya zaidi, operation hizi kwa sehemu kubwa zinaendeshwa kinyume ya sheria kabisa na kwa maslahi binafsi. Ipo mifano mingi tu kule Ngorongoro, Bunda, Meatu, nenda Kaliua kule sehemu, nenda Mbarali, kila sehemu watu wanakamatwa mifugo yao, wanafilisiwa mifugo yao, hakuna mtu anayewasikiliza. Jambo hili ni jambo hatari sana. Lakini tunakumbuka Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa alitoa agizo bungeni la kupiga marufuku ukamataji holela wa mifugo na utozwaji wa faini kinyume na sheria. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa tamko hilo bungeni. Alitoa tena kwa uzuri sana. Lakini agizo hilo watumishi wa TAWA, TFS, TANAPA na NCAA walidharau na kukaidi agizo lake na kuendelea na operation hizo hadi hali iliyopelekea wabunge kulalamika bungeni, na Mheshimiwa Spika akatoa mwongozo kwa kukiri kuwa maagizo ya Waziri Mkuu yalipuuzwa na wasaidizi wake na kupelekea operation za dhuluma na kinyume ya sheria kuendelea. Hata baada ya mwongozo huo wa Spika, operation hizo zinaendelea hadi sasa, wananchi wakiendelea kuumizwa na kufilisiwa. Mnakumbuka bunge la bajeti hili lilitolewa wakati mwishoni mwishoni kabisa wanaenda kufunga. Mheshimiwa Spika alitoa mwongozo akasema, kwa sababu walioomba mwongozo hapo walikuwa ni, nafikiri alikuwa ni nani huyu Aida Kinani pamoja na Luhaga Mpina. Mnakumbuka wananchi, swala la Luhaga Mpina, Mheshimiwa Spika alikiri mwenyewe kwa kinywa chake na akasema kwamba maelezo yote nendeni na kwenye Hansard yapo humu, nimeyaprint maelezo ya Mheshimiwa Spika ambayo nimetoa kwenye Hansard ambayo alitoa judgment kuhusu hiyo habari.
Mambo magumu ya kusikitisha sana. Kwa muktadha huu, ninakiri kuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekosa sifa za kushika wadhifa huo na kwamba ameshindwa yani kama akishindwa kujiengua yeye mwenyewe, basi ni waombe waheshimiwa wabunge wamuondoe kwa mujibu wa katiba, kwa kuwa ameshindwa kumudu majukumu ya waziri mkuu. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu inamtaja kabisa waziri mkuu kwamba ataondoka kwenye kiti chake kama atashindwa kumudu nafasi yake. Kama waziri mkuu anatoa maelekezo halafu watendaji wanashindwa kutekeleza, waziri mkuu huyu sio waziri mkuu tena, maanake ameshindwa kumudu kazi yake, anatakiwa aondoke. Kwa upande wa ndugu Makonda, katika matukio haya ya wananchi wa kanda ya Ziwa ndio waathirika wakubwa wa matukio haya, lakini katibu wetu wa siasa uenezi Paulo Makonda alitumia muda mwingi kuzungumzia matatizo madogo madogo na mtu mmoja mmoja badala ya kushughulikia na matatizo makubwa yanayohusu jamii nzima. Nilitegemea kutoa tamko la chama dhidi ya dhuluma wanazofanyiwa wafugaji na serikali ya CCM. Haya ndio tulitegemea tusikilize kutoka kwa ndugu yetu Makonda. Lakini kipengele kingine, mfano mwingine, kuhujumiwa kwa zao la pamba. Mimi natoka kanda ya Ziwa, ndugu zangu wanahabari. Zao la pamba ndio dhahabu nyeupe kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini cha kushangaza, baada ya Magufuli kuingia kaburini, zao la pamba limeanguka bei kwa wastani wa shilingi kutoka 2200 mpaka 1000 kwa kilo. Hii inapelekea kuwa na wasiwasi mkubwa. Zao hili linahujumiwa kwa makusudi na baadhi ya viongozi ambao ni wanunuzi wa zao la pamba. Kwa mfano kama mzee Kachuma. Kachuma huyu ni mnunuzi wa pamba, halafu ni mwenyekiti wa bodi ya pamba. Halafu unategemea mwananchi atapata mtu wa kumtetea? Automatically swala zao la pamba litakufa na linauliwa na hawa viongozi ambao wamepewa mamlaka na madaraka ya kushika katika nchi hii. Lakini Makonda ameshindwa kuzungumzia hujuma wanaofanyiwa wakulima ya kuuziwa dawa za kuua wadudu bandia, ambao ukipuliza tu badala ya wadudu kufa wananenepa, ambao hii inapelekea wananchi wae kupata hasara kubwa. Hata nilitegemea sasa kama haya nilitegemea yakemewe na kupigwa marufuku na kiongozi huyu wa chama, lakini hakufanya hivyo. Mfano mwingine, uvuvi haramu. Tunafahamu kuwa kanda ya Ziwa imezungukwa na Ziwa Victoria, na moja ya shughuli kubwa ya uchumi wa kanda ya Ziwa ni mazao ya uvuvi ambayo ni samaki na vitu, na mnyororo ule, ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zinaajiri takriban watu milioni 6. Lakini baada ya Mheshimiwa Magufuli kufariki, shughuli za uvuvi zimeanza kudorora kwa kasi kubwa, kubwa sana kutokana na kushamiri kwa uvuvi haramu na matumizi ya zana haramu, hali inayosababisha samaki kuadimika na kuvurugika mnyororo mzima wa uchumi utokanao na mambo ya uvuvi. Mfano mdogo mjuzi juzi kati hapa tu umetolewa hivi majuzi bungeni na mheshimiwa huyu, mheshimiwa mbunge wa Musoma mjini, Mheshimiwa Mathayo Manyinyi, ambaye alisema viwanda takriban 5 vimekufa kutokana na ukosefu wa malighafi ya samaki. Kundi dogo la wahalifu ambao ni maharamia wa uvuvi haramu limeacha limaliza samaki wote baharini na katika maziwa yetu, kinyume na sheria ya uvuvi na ulinzi wa rasilimali. Swala hili nilitegemea Mwenezi Makonda alizungumza kwa upana mkubwa na alitolee maelekezo na atoe kauli thabiti juu ya mustakabali wa mambo ya uvuvi, kwa sababu ni jambo ambalo linawahusu wananchi, ni la nchi hili. Lakini mfano mwingine ni watu kufukuzwa kwenye maeneo yao. Ndugu wanahabari, swala la wananchi kufukuzwa kwenye maeneo yao limeota mizizi na tumeshuhudia wananchi wa Mbarali, Ngorongoro, Mwantuhubanu, Uvinza, Kigoma, Kaliua, Tabora na maeneo mengine wakifukuzwa kwenye maeneo yao kama vile sio raia halali wa nchi hii. Wakati tunakumbuka kuna kamati ya mawaziri 8 iliundwa ambayo ilikuwa inaongozwa na William Lukuvi. Huyu alikuwa waziri wa ardhi. Hiyo kamati iliunda na ikaja na mapendekezo vijiji zaidi ya 920 viruhusiwe ambavyo vilikuwa vinakaa kando kando ya misitu ambayo na hifadhi ambazo zimepoteza sifa.
Zaidi ya maana yake unaongelea population zaidi ya watu milioni 4. Zaidi ya watu milioni 4 au population ya zaidi ya watu milioni 5. Lakini leo baada ya Magufuli kufa, mambo yameenda vibaya kabisa. Kwa mfano na hili tunaangalia tu mfano kama ile hii habari ya majuzi kati hapa. Swala la Mbarali, tumemsikia makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Kinana alipofika kwenye kampeni Mbarali aliwaambia wananchi kuwa hawataondolewa na tayari Mheshimiwa Rais ameruhusu waendelee na shughuli zao. Lakini baada ya uchaguzi kupita tayari wameanza kufukuzwa kwenye maeneo yao. Na hii tumemuona mbunge wa Mbarali Mheshimiwa Bahati Ndingo akilazimu kumwandikia barua Mheshimiwa Rais kumuomba aonane naye ili wazungumze hatima ya wananchi wa Mbarali. Lakini tumeona mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Ole Shangai akikamatwa na kufikishwa polisi kwenye harakati za kuwatetea wananchi wake wa Ngorongoro bila msaada wowote kutoka kwa ngazi yoyote, serikali wala chama. Nilitegemea maonevu haya, Makonda alipaswa atoe kauli na maagizo kwa serikali na chama ili wananchi hao waishi kwa amani katika nchi yao pendwa Tanzania. Kwa sababu tuna kumbukumbu sisi, sio kwamba tumesahau. Sio kwamba tumesahau. Hamisha hamisha ya watu hii haikuwepo. Sasa mbona imekuja leo? Kuna nini? Sasa kuna mtu sasa unakuja kwa mwamvuli wa kuvaa mwamvuli ile ngao ya Magufuli, kwamba Magufuli alikuwa anaamini watu kuhamishwa kwenye maeneo yao. Magufuli aliamini kwamba watu kuuza rasilimali zao. Tusitumie neno la Magufuli ngao kama ngao ya kujijenga kisiasa. Tuwakatae hawa wanasiasa. Lakini mfano mwingine ni kusuasua kukamilika kwa miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi. Ndugu wanahabari, tumeona namna miradi mikubwa ya kimkakati ya SGR ikishindwa kukamilika na ni kama vile miradi hii imesimama, hakuna kinachoendelea. Mfano kipande cha Dar es Salaam Morogoro ambapo leo ni miaka takriban 6 hadi yani mradi huo uko asilimia 98, kila siku hazipandi asilimia 98, 96, 98. Na haujakamilika na haujulikani utakamilika lini. Kipande cha Morogoro Makutopora nacho ujenzi wake unasuasua, kiko asilimia 95, miaka 6 hadi sasa hakijulikani utaisha lini. Kipande cha Makutopora Tabora uko asilimia 12 na kipande cha Tabora Isaka kiko asilimia 5, kipande cha Tabora Kigoma asilimia 0.3, takriban miaka 3 tangu mkataba hiyo isainiwe na haijulikani utaisha lini. Na mkataba wa Mwanza, ujenzi wa Mwanza Isaka ujenzi huko asilimia 41, takriban miaka 4 sasa, na haujulikani mradi huu utaisha lini. Kusuasua kwa miradi ya kimkakati kama vile SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi ya umeme vijijini kutazuia yani manake kuna hamasisha ulaji wa watu, na ndio maana kukamilika kwake kutazuia ulaji wa watu mahuni katika nchi hii, wanaoila nchi hii. Sasa nilitegemea Paulo Makonda alizungumza hili kwa kina sana. Sasa nini kimemfanya Makonda ashindwe kuhoji sababu za kusuasua kwa miradi hiyo mikubwa ya kimkakati katika nchi? Hitimisho, ndugu wanahabari, pamoja na kazi nzuri aliyoifanya Makonda ya kusikiliza kero za wananchi mmoja mmoja, kujaribu kutafuta ufumbuzi, kitendo cha yeye kunyamazia matatizo makubwa ya kitaifa kama ugumu wa maisha, kupanda bei ya bidhaa, ubadhirifu wa fedha za umma, kwa mujibu wa ripoti ya CAG, zaidi ya trilioni 30 zimeliwa na watu wapo tu hawajachukuliwa hatua yoyote, wananchi kuporwa ardhi na mifugo yao na serikali, mikataba mibovu kama mkataba wa bandari, kusuasua miradi ya kimikakati, tatizo la umeme, uhaba na kupanda kwa bei ya mafuta, ukosefu wa dola, utoaji duni wa huduma za afya na kadhalika, kuna mwondolea uhalali wa kuwa kiongozi makini na kwamba hana nia njema kama alivyojinasibu baada ya kuteuliwa kwake. Na mshauri ndugu Paul Christian Makonda, usipofanya kwa vitendo maapizo yako wewe uliapa kule, machozi na maneno uliyoyatoa kwenye kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli na maapizo uliyoapizwa na wazee wa kimila wa kanda ya Ziwa Ya kutaka kusimamia haki, kukomesha dhuluma kwa watu maskini, yatageuka kuwa laana kubwa na anguko kubwa sana la kisiasa juu yako. Na kuomba sana, na kuomba sana, fanyia kazi hayo. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi kijana mzalendo Nkindikwa David. Namba yangu ya simu 06 85 44 63 43. Asanteni sana kwa kunisikiliza wanahabari.
Makonda kwenye ile ziara yake, wakati tumemuona kwa asilimia kubwa akidili na matatizo yaliyokuwa yanazungumzwa na wahusika wa maeneo aliyokuwa akifika pale, na tunaelewa ni mtu ambaye bado alikuwa ndio amefika tu, ameteuliwa, maana yake anajitambulisha.
Umeuliza swali zuri sana ndugu mwanahabari, lakini nikuthibitishie tu kwamba lengo langu ni kumwambia Makonda asitumie ngao ya Mheshimiwa Magufuli kama ngao ya kumjenga kisiasa au kama ngao ya kusafisha uovu wa watu wengine. Kwa sababu gani? Magufuli alishughulika na haya matatizo makubwa katika nchi. Magufuli alishughulikia, hakuwafukuza watu katika maeneo yao. Magufuli hakufanya mikataba mibovu hii, mfano kama mikataba ya bandari. Tusikubali nchi hii kuteswa na kunyanyaswa na watu wachache katika nchi hii.